Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea hapa katika mtaa wa Nyunguu, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, ambapo mwanafunzi wa kidato cha pili anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 15 amekutwa ndani akiwa amefariki dunia, huku chanzo ikiwa bado hakijabainika. Global TV tumefika hapa katika eneo la tukio ambapo tumezungumza na wapangaji pamoja na majirani kutueleza hali halisi ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Simon Fabias Maenge. Mimi ni mkazi wa maeneo haya hapa ya Oysterbay Nyunguu. Kwa hiyo tumepata msiba hapa wa mwanafunzi, msichana ni mwanafunzi huyu. Ni kifo cha ghafla kimesikitisha wengi na kimeshangaza wengi, maana jana msichana huyu alikuwa ni mzima kabisa wa afya yake kabisa. Sasa tumeshangaa amelala, asubuhi tunakuja kuambiwa sisi kama majirani mtoto huyu amefariki ndani. Kwa hiyo ikabidi tutoke kumchukua jukumu la kumpeleka hospitali kwa uchunguzi zaidi. Alikuwa hana maradhi yoyote na alikuwa yuko na masuala yake ya shuleni kama kawaida.
Na mmeenda hospitali, huko hospitali nini ambacho mmeambiwa?
Hospitali tulipofika mpaka sasa ni madaktari wanaendelea na upelelezi zaidi. Asubuhi baada ya watu wote tumedamka, wengine tumedamka kwenye shughuli zetu na nini, lakini mwenzetu mmoja mpangaji akaamka asubuhi, ndio hiyo analalamika, analia kuwa kuna tatizo limetokea mida ya saa 4 asubuhi. Basi sisi tukajitokeza kama majirani kwenda kuangalia tatizo ni nini. Kufika ndo tunamkuta huyo msichana yuko kwenye hali hiyo ya kifo. Sema ndo tukachukua jukumu la kuchukua kumpeleka hospitali.
Mimi naitwa Feda Thomas. Sisi asubuhi tujajua lolote, tunaenda kufanya mashughuli yetu tu ya kawaida. Kurudi hapa mimi nimeingia ndani, nimesema watoto, leta chai ninywe, wameniwekea mezani. Ndio nakuta yule mama anapiga kelele. Piga kelele, nikasema huyu anampiga mtoto amekosa nini? Nikaacha chai sijanywa. Ndio nikaenda nikasema, mama, kwani unampiga mtoto? Akasema mimi mama sijampiga mtoto. Hebu muangalie mjukuu wako kitandani. Nikasema nani? Kuna nini? Akasema sijui. Na kwenda kumfunua mtoto mapovu anatoka puani na mdomoni. Nikasema kuna nini? Tukaanza kuna nini pale. Tukasema umemfanyia? Nasema sijui, mimi nimeamka nimesema naenda shule kwa sababu anasoma tuition. Kumbe mtoto wangu ameshakuwa hivi. Ndio tukakusanyika na wapangaji wenzake wote tukasema jamani kuna nini hapa? Tufanyeje? Wakasema tupeleke hospitali. Kumshika mtoto tumbo ahemi, amepoa. Tukasema we mama, mpaka mtoto ameshafikia hivi akapoa, we ulikuwa wapi? Anasema jamani, mimi sijajua lolote. Nikasema pengine amepitiwa na nini na usingizi, lakini sijajua kitu chochote. Ndio jamani kametokea hayo, ndio kuja kuita watu kumbeba kumleta hapo kwangu, tukamnasa hapo kwenye kochi, ndio akaenda kuita gari tumpeleke hospitali. Ndio amempeleka hospitali hapa, nikasema jamani, mimi hali yangu sio nzuri, hebu mpelekeni tukaangalie watatuambia nini. Toka hawa watoto wameenda, hao ndio wanarudi wanasema wanatuambia kwamba huyu mtoto amekunywa sumu. Amekunywa sumu, ya amejipata wapi sumu? Wanasema sijui, wanasema amekunywa sumu. Sasa madaktari wanasema amekunywa sumu. Mtapingana na madaktari? Kumuuliza mama anasema mimi sijajua, tumeenda kulala, mtoto tumelala, naamka na mwamsha aende shuleni, sijajua kama mtoto yuko hivi. Kwa hiyo nani wa bibi zangu ndio yako hivyo. Mimi sijui lolote wala nini. Ndio hilo la kwenda kumsema wewe kwa nini unampiga mtoto kumbe mtoto ameshafariki.
Jacqueline Alfred Minja, niko hapa Babati mjini, nimepangisha hapa kwa Maenge. Mimi ni jirani wa huyu mama aliyopata changamoto. Ilikuwa ni muda wa saa 4 na dakika 45, nilikuwa naongea na simu nikasikia mtu anapiga kelele, ndio nikatoka nikakuta huyo mama anapiga kelele. Tulivyoingia ndani kwake tukakuta mtoto amelala kitandani, anasema kwamba mtoto wake amekufa. Ndipo tukachukua majukumu ya kumpeleka hospitali. Tulivyofika hospitali madaktari wakachunguza, wakaita wazazi wake, baadaye ndo wakasema tusubiri lisali moja tutapata majibu. Kwa hiyo baada ya lisali moja nilivyorudi nyumbani nikawapigia simu, wakaniambia kwamba haijaonekana kwamba amekufa kwa sababu gani.
Kwanza kwa jina naitwa Godfrey Fabias Maenge, wajukuu hapa nyumbani. Nilikuja kupata taarifa, mimi nafanya kazi huko chini mabuchani. Sasa nilipokupigiwa simu kwamba kuna tatizo hapa nyumbani, nilikimbia ghafla kuja kufika hapa nikakuta mwili wa marehemu tayari uko hapo sebuleni. Kwa hiyo sikuweza Kuchunguza sana zaidi ya kumbeba na kumpeleka hospitali. Pale hospitali daktari alituambia kwamba inachoonekana kwamba huyu marehemu amekufa kwa ugonjwa wa sumu. Sawa, lakini akasema kwa ajili ya uchunguzi zaidi nendeni baada ya lisali moja mtapewa taarifa afu mtarudi. Ndio tulikuwa tunasubiria hapa tulipo, tunasubiria baada ya lisali moja tuwapigie simu ili tuende kujua tatizo lingine lilikuwa ni lipi labda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.